Viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya utawala wa Rais Samia, kama kweli mnasimamia sheria kwa haki, nataka Nape Nnauye na Faris Burhan wachukuliwe hatua kali za kisheria dhidi ya maneno ambayo wameyaongea mlioyakanusha kwamba ni ya uongo. Nape Nnauye alipozungumzia na kutoa njia ambazo CCM wanaiba kula wakati wa uchaguzi, mmesema kwamba ni taarifa za uongo, mmezikanusha mtandaoni. Na Faris Burhan ambaye mmekanusha lile tamko aliloliongea la kupotezwa kwa wananchi ambao watakuwa wakiongea kinyume dhidi ya viongozi, mmekanusha hayo matamko kwa maneno tu ya mdomoni. Kama kweli mnasimamia sheria kwa haki, nataka na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ambaye mmemshitaki mahakamani na kesi bado iko mahakamani kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mtandaoni kwa kile alichosema kwamba Saidi Hussein Masolo ndiye aliyemuua au aliyeratibu mauaji ya mtoto wangu. Kama kweli mnasimamia sheria kwa haki, basi Nape Nnauye na Faris Burhan wachukuliwe hatua kali vile vile kama alivyochukuliwa Mbarikiwa Mwakipesile. Hapo tutajua mnasimamia sheria kwa haki. Kama hamtawachukulia hatua kali za kisheria Nape Nnauye na Faris Burhan, basi na Mbarikiwa kesi yake ifutwe kuanzia sasa, tokea sasa ifutwe mara moja mahakamani. Hapo tutajua kweli viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia kweli mnasimamia sheria kwa haki. Lakini ikionekana mmoja mmemchukulia hatua kali za kisheria kwa kusambaza taarifa za uongo mtandaoni, afu wengine mmewaacha wanalandalanda mtaani, hapo tutajua hii serikali ya Rais Samia ina ubaguzi. Serikali ya Rais Samia ina ubaguzi, inakandamiza baadhi ya watu na watu wengine inawaacha wakilandalanda mtaani. Aidha, tutakuwa na maswali vichwani mwetu kwamba huenda Mbarikiwa Mwakipesile amechukuliwa hatua kali ya kisheria kwa kusambaza taarifa za uongo mtandaoni kwa sababu hana mnyororo, hana kundi kubwa la watu ambao watamtetea, hana watu serikalini ambao watasimama kumtetea dhidi ya swala lake hilo, dhidi ya shitaka aliloshtakiwa mahakamani. Na wakina Nape Nnauye wanalandalanda mtaani, hawajachukuliwa hatua yoyote. Huenda ni kwa sababu wana kundi kubwa ambalo linaweza likawatetea, ama kundi kubwa la watu walioko serikalini pamoja na yule kijana Faris Burhan. Haiwezekani kosa liwe moja afu watu wachukuliwe hatua za kisheria tofauti tofauti. Nape Nnauye na Faris Burhan kuongea maneno yale mazito yaliyoleta taharuki kwa wananchi, yaliyoingiza hasira na mashaka juu ya utawala huu, juu ya serikali hii ya Rais Samia, wenyewe wamewachwa huru, wako mtaani wanalandalanda. Lakini Mbarikiwa kwa kosa la kulalamika alivyouliwa mwanaye, kusema jamani, ni Saidi Hussein Masolo ndiye aliyeua mwanangu, akiwa anataka msaada kutoka serikalini wamsaidie kwa kile ambacho anasema kwamba aliongea yeye mwenyewe kwa njia ya simu kwamba yeye ndo aliyeratibu mauaji ya mwanaye, yeye ndiye achukuliwe hatua kali za kisheria, mkiwa mmemshitaki kwa kusema kwamba amesambaza taarifa za uongo. Na ukiangalia hizo mnazoziita ni taarifa za uongo, hatujapata taarifa yoyote ya Saidi Hussein Masolo ambaye ndo aliyekuwa anatuhumiwa, analalamikiwa na Mbarikiwa kwamba ndiye aliyeua mwanaye. Hatujapata tamko lolote wala ushahidi wowote kutoka kwa Saidi Hussein Masolo kumuona au kumsikia akikanusha kwamba sio mimi niliyohusika na mauaji hayo. Hatujapata taarifa yoyote polisi wala mahakamani, lakini mmeendelea kumshikilia Mbarikiwa Mwakipesile mahakamani kwamba amesambaza taarifa za uongo. Tutajuaje kwamba ni taarifa za uongo wakati Saidi Hussein Masolo hajajitokeza peupe, hajatokea hadharani?
Kukanusha tamko hilo, kukanusha lalamiko hilo linalotoka kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Yeye mmemchukulia hatua kali za kisheria. Kwa nini? Mbona mnatuweka kwenye mashaka? Mbona mnatuweka kwenye wasiwasi kwamba inakuweje Nape Nnauye na huyo Faris Burhan, huyo kijana wa CCM huyo, wasichukuliwe hatua wakati wameongea maneno ambayo tukiyahusianisha na kinachoendelea sasa katika taifa la Tanzania tunaona ni kama kuna ukweli yale maneno anayoyaongea hawa, kuna ukweli fulani toka alivyoongea yule kijana yule Faris Burhan kwamba yoyote atakayeongea kinyume cha viongozi atapotezwa na jeshi la polisi, wasishughulike kuwatafuta watu hao. Tumeona watu wanapigwa risasi, wanatekwa, wanapotezwa kutokana na lile neno aliloongea. Aya, Nape Nnauye, tumesikia malalamiko mengi ambayo watu wanaongea, vyama pinzani wanaongea kwamba tunaibiwa kula na CCM. Amekuja ameongea Nape Nnauye kwamba tuna njia nyingi za kushinda katika uchaguzi, ipo njia halali na isiyo halali, na zote tunazitumia. Baada ya kumaliza, tukishashinda tunaenda kutubu kwa Mungu. Maneno hayo mmeyafumbia macho, mmeyakanusha kwa kinywa tu, lakini kwa Mbarikiwa ndo mmeona mchukue hatua kali sana. Huo ni upendeleo, na kinachofanywa na utawala wa serikali ya Rais Samia sio sawa, sio haki, sio haki kabisa. Mnapendelea, mnaonea wanyonge. Wanyonge hawana pa kupigia kelele, pa kwenda kusemea. Kama kweli mnatenda haki, si muwachukulie wote hatua kali za kisheria? Kwa nini wengine mnawaacha na wengine mmeendelea kuwang'ang'ania? Hapo mnatuweka kwenye mashaka kwamba huyu Mbarikiwa mliyemshikilia, tunahisi labda huenda kuna lingine ambalo mnamshikilia kwalo. Tunahisi hivyo kwamba huenda kuna lingine ambalo mnamshikilia kwalo. Lingekuwa ni la kusambaza taarifa za uongo mtandaoni, basi tungeona na Nape Nnauye pamoja na yule kijana Faris Burhan wakichukuliwa hatua kali za kisheria vile vile kama alivyochukuliwa Mbarikiwa Mwakipesile hatua kali za kisheria. Lakini hiki kinachoendelea hiki akinatufanya tuwe na mashaka, tuondoe imani na serikali hii ya Rais Samia. Kinatufanya sana tuondoe imani, tusiwe na imani tena ya serikali ya Rais Samia.